Zote, ewe Mungu umetukuka.
Mungu mkuu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka sana, tunakurudishia heshima na utukufu kwa sababu ya wakati huu ambao watoto wako tumekusanyika mahali hapa kwa ajili ya kutangaza habari zako, kwa habari. Jehova, tunasema asante kwa sababu ya matendo yako makuu ambayo utayafanya. Ninasema asante kwa sababu ya wagonjwa ambao unaenda kuwaponya leo. Ninasema asante kwa sababu ya watu ambao unaenda kuwaokoa siku ya leo. Ninaweka anga na mahali hapa mikononi mwako, ninamweka kila mmoja mmoja mikononi mwako, na kila mwenye pumzi na aseme amen.
Amen.
Nisikie tena, sema amen.
Amen.
Alafu kama una furaha nipungie mkono wako juu namna hii, alafu nionyeshe tabasamu, nionyeshe tabasamu lako, nione kama una amani.
Glory to God. Amen.
Nataka nikwambie kwamba
Yes. Jesus.
wewe ambaye uko mahali hapa sahihi una bahati sana, kwa sababu Mungu anakwenda kukuhudumia. Kabla sijahubiri, nakwenda kuhubiri kwa dakika 10 tu, alafu tunakwenda kuombea wagonjwa na wenye shida mbalimbali.
Oh yes.
Kwa hiyo hauna haja ya kuondoka kwa sababu sitakuchelewesha.
Amen.
Kabla sijaanza kuhubiri, napenda kuwashukuru waimbaji wote ambao mmetoa muda wenu kutumika nasi mahali hapa. Mungu awabariki sana, na kwa sababu hiyo naomba mjipigie makofi hapo mlipo. Yes. Lakini jambo la pili, naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa wachungaji na viongozi wangu. Naomba tuwapigie makofi mengi tafadhali.
Oh hallelujah. Glory, glory, glory to God.
Hii inaonyesha ni moyo unyenyekevu, ni moyo wa kumpenda Mungu, lakini zaidi ni moyo wa utumishi.
Amen.
Naomba tuketi tafadhali.
Amen.
Leo nina ujumbe mfupi sana. Wale ambao wanaondoka ninawaonea huruma kwa sababu wanajaribu kukimbia sauti ya Mungu. Nataka nikusihi kwamba jitahidi kunisikiliza kwa muda mfupi na Mungu anakwenda kukuhudumia.
Amen.
Leo nakwenda kuzungumza kitu kinaitwa hatima yako. Maamuzi yako yataamua hatima yako.
Jesus.
Naomba mgeukie jirani yako, mwambie maamuzi yako
Maamuzi yako
yataamua hatima yako.
yataamua hatima yako.
Sijasikia kama mnaongea hapo. Mwambie maamuzi yako yataamua hatima yako.
Maamuzi yako yataamua hatima yako.
Maamuzi yako utakayoyafanya katika kipindi ambacho tuko hapa yanakwenda kuamua hatima yako, yanakwenda kuamua siku zijazo za maisha yako, yanakwenda kuamua maisha yako yatakuweje.
Oh yes. Amen. Oh yes.
Ndio maana nasema kwamba hauna haja ya kuondoka, hauna haja ya kuwahi, kwa sababu maamuzi yako ya siku ya leo yanakwenda kuamua hatima yako.
Yes. Yeah. Amen. Amen. Amen.
Jana tumesikia mtumishi wa Mungu akizungumza kwa habari ya mtu aliyekuwa na ukoma, akasema kwamba Bwana, ukitaka waweza kuniponya.
Ndio.
Huyo mtu maamuzi yake yalikuwa yanaamua hatima yake.
Amen.
Uamuzi naozungumzia ni kuchagua, ni kuchagua. Na kwa sababu hiyo nakwenda kusoma vifungu vichache. Naomba unisomee kitabu cha Kumbukumbu la Torati 30:19.
Kumbukumbu la Torati 30:19, Biblia inasema, na washuhudisha mbingu na nchi hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti,
Yes. Nimekuwekea mbele yako uzima na mauti,
baraka na laana.
baraka na laana.
Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako.
Mgeukie jirani yako mwambie chagua uzima ili uwe hai, wewe na watoto wako.
Chagua uzima ili uwe hai, wewe na watoto wako.
Huyu ni mtumishi wa Mungu Musa, anawaambia wana wa Israeli, anasema Bwana ameweka uzima na kifo, uhai na mauti.
Ndio, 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 ndio.
Chagueni hivi leo.
Ndio.
Lakini anatoa ushauri, anasema chagueni uzima kwa faida yako na watoto wako.
Ndio. Oh yes.
Nisomee kitabu cha Joshua.
Yoshua 24:15.
Yes.
Lakini ikiwa inaonekana kuwa ni vibaya machoni penu kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia.
Mgeukie jirani yako tena, mwambie hivi, chagueni hivi leo.
Chagueni hivi leo.
Mwambie chagua hivi leo utakayemtumikia.
Chagua hivi leo utakayemtumikia.
Endelea hapo.
Chagueni hivi leo mtakayemtumikia, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Mwambie jirani yako, sema mimi na nyumba yangu
Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
tutamtumikia Bwana. Mimi na familia yangu tutamtumikia Bwana.
Mimi na familia yangu tutamtumikia Bwana.
Nimekuja nikwambie siku ya leo kwamba maamuzi yako ya siku ya leo yanakwenda kuamua hatima yako.
Ndio. Oh yes.
Maamuzi yako utakayofanya siku ya leo yanakwenda kuamua maisha yako yajayo.
Ndio. Oh yes.
Lakini mimi na familia yangu tutamtumikia Bwana.
Ndio. Oh hallelujah.
Ngoja nikurudishe nyuma kidogo.
Ndio.
Wakati Mungu anaumba dunia, akaumba wanyama, akaumba mimea kila aina, akaona inapendeza, akasema nitamuumba mwanadamu.
Ndio. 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 Oh yes.
Akaona inapendeza, akasema sio vyema huyu mwanadamu akae peke yake, nitamfanyia msaidizi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akamuumbia binti moja mzuri, wakaishi naye pale bustanini, lakini akatoa maelekezo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sema maelekezo.
Maelekezo.
Akawaambia Adamu na Hawa, akasema hivi, matunda ya bustani hii yote mnaweza kula, lakini tunda la katikati msile.
Ndio. Ni kweli. Ndio. Msile kabisa kabisa.
Maamuzi.
Ndio.
Kwa nini Mungu hakulazimisha? Kwa nini Mungu hakukata ule mti? Kuna watu waga wanasema, yani Mungu mimi jamani, kwa nini ule mti asingekata? Au kwa nini Mungu alikuwa anamuona Adamu, kwa nini asingemzuia asile? Mungu anaheshimu maamuzi ya mwanadamu.
Kabisa kabisa.
Mungu anaheshimu maamuzi ya mwanadamu.
Oh yes.
Na hiyo ndio sehemu ya kwanza ambayo Mungu anaanza kwa kuheshimu maamuzi ya mwanadamu.
Oh hallelujah.
Amekuwekea mbele yako uzima na mauti, uzima au baraka na laana.
Ndio. Okay.
Unachagua nini?
Ndio.
Tuko hapa tunakuambia mambo manne ambayo yanatokea pindi mtu anapompokea Yesu.
Ndio. Oh yes.
Jambo la kwanza, sema ehe, unafanyika kuwa mwana wa Mungu.
Kwisha.
Unafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Biblia inasema hivi, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, yaani watoto wa Mungu.
Ndio.
Alafu wanaongeza anasema hivi, ndio wale waliaminio jina la Yesu.
Glory to God.
Ikiwa utampokea Yesu siku ya leo, unafanyika kuwa mwana wa Mungu.
Ndio.
Yesu anaingia kwenye maisha yako.
Glory.
Amesema mwenyewe, nabisha, nikibisha ukifungua mlango naingia. Anaingia kwenye maisha yako. Nitakaa na wewe, nitakula na wewe, nitatembea na wewe, nitaenda na wewe kazini, nitaenda na wewe shambani, nitaenda na wewe vitani.
Ndio. Kabisa. Kabisa. Ndio. Kabisa. Ndio.
My God, my God.
My God, my God, oh my God.
Anasema kwamba ukifungua mlango ataingia, hatavunja mlango aingie, hatapitia dirishani, anasubiria ufungue mlango ili aingie, na akiingia anakaa na wewe siku zote za maisha yako.
Ataingia. Kabisa. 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 Kabisa.
Ukiwa safarini atakuwa na wewe, ukiwa wapi atakuwa na wewe.
Kabisa. Kabisa.
Ndio maana watumishi wa Mungu hatufi ovyo ovyo. Ndio maana watumishi wa Mungu hatufi ovyo ovyo.
Kabisa kabisa. Kazi hapo.
Mimi Mungu akija malaika akisema Dani mnaenda mbinguni kesho, namwambia mzee sijafanya bado kazi ya Mungu.
Bado.
Namwambia mzee geuza. Unageukia kwenye ukuta namna hii. Unamwambia Mungu kumbuka nilivyotembea na wewe.
Ndio.
Mungu niongezee miaka hata 20 hapo. Nifanye kazi yako kidogo. Malaika analeta taarifa. Unaongea na Mungu, unaongea na Baba. Unasema Dani, unaonaje uje unisaidie kwenye praise and worship huko juu mbinguni?
Ndio.
Alafu naambia Baba mpembe bado yani
Glory.
Hatufi ovyo ovyo, watumishi wa Bwana.
Kabisa.
Hatupati ajali.